Sema na Mahakama ya Tanzania. Bila shaka buheri wa afya mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi hiki cha Sema na Mahakama ya Tanzania hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki, kufahamu basi masala mbalimbali ya kisheria, masala mbalimbali, taratibu za kimahakama, yote unafahamu hapa, na unapata nafasi pia mtazamaji ya kuuliza maswali, kutoa hoja, ili tuende vizuri kabisa hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania ITV Super Brand Afrika Mashariki. Tembelea mitandao yetu ya kijamii, ukurasa wetu wa Facebook unaitwa ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania. Lakini kumbuka matangazo haya pia unayapata mubashara kupitia YouTube account yetu kwa jina la ITV Tanzania. Huko kote ukitufuatilia unapata nafasi pia kutuwekea maoni yako, kwa maana kwamba maswali pia unaweza kuniwekea huko katika mitandao yetu ya kijamii, na mimi nitapitia kuyasoma vizuri kabisa, mbali na kwamba hapo baadaye nitakuruhusu upige simu hapa mubashara kabisa katika swali husika ambalo tutajadili wote hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa. Mada ambayo tunajadili leo ni mwendelezo wa mada ambayo tumejadili katika wiki iliyopita, na tunafanya mwendelezo kwa sababu ya mahitaji makubwa kwako wewe mtazamaji ambao umehitaji zaidi tujadili katika maeneo haya ya masuala ya masuala mazima ya mirathi, msimamizi wa mirathi, namna ambavyo inakuwa, lakini pia namna ambavyo utaratibu ulivyo wa kufunga mirathi. Kwa wale ambao walikuwa wanataka zaidi tujadili hili, basi tukasema tunafanya kipindi hiki kwa sababu yako pia mtazamaji wetu, kwa kuna kila haja ya kukusikiliza ili basi nawe upate kuelimika kwa kile ambacho tunajadili hapa. Lakini kumbuka tu leo tutajikita zaidi katika majukumu ya msimamizi wa mirathi na umuhimu wa kufunga mirathi. Majukumu ya msimamizi wa mirathi na umuhimu wa kufunga mirathi. Tumeona tujikite zaidi katika eneo hili ili basi wewe mtazamaji wetu ITV upate kufahamu vizuri kuhusiana na hili eneo la mirathi ambalo limekuwa na changamoto nyingi sana kwa watu kutokufahamu vizuri, kuleta migogoro katika maeneo mbalimbali katika jamii zetu. Tukaona basi kuna haja ya kulijadili katika mapana yake kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Katika kulijadili hilo basi tuko na Mheshimiwa Martha Bonifasi Mpaze ambaye yeye ni naibu msajili kituo jumuishi cha mahakama masuala ya mirathi na ndoa pale Temeke. Tuko naye hapa Mheshimiwa Martha ambaye tutajadili naye vizuri kabisa kuhusiana na hili ambalo tupo nalo leo katika Sema na Mahakama Tanzania. Mheshimiwa Martha, karibu sana.
Nakushukuru.
Mambo yanakwendaje?
Namshukuru Mungu, mambo yanakwenda vizuri.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Ni kweli.
Sawa sawa. Leo tunajadili kuhusiana na swala zima la majukumu ya msimamizi wa mirathi na umuhimu wa kufunga mirathi, ikiwa ni mwendelezo wa kipindi kile ambacho kimepita, na tumefanya mwendelezo kwa sababu ya mahitaji. Sasa mahitaji tunayo, tumepokea maoni mengi hapa ITV kwa watazamaji kitaka hivyo. Vipi pale Temeke katika kituo kile jumuishi, masuala haya ya mirathi yapoje? Watu wanafungua sana, migogoro ni mingi sana, na nini sababu yake? Labda tukianzia hapo kabla, ili tujue pia hali ikoje kwa nyie ambao mnakutana na watu moja kwa moja huko.
Yeah. Naweza kukuambia ni kweli pale kituo jumuishi mirathi inafunguliwa sana. Kama utakumbuka ndugu mtangazaji, kituo chetu cha Temeke kilianza mwaka 2021 mwezi wa 8, lakini majukumu yetu rasmi kuhamia pale tulianza mwezi wa 10.
Ndio.
Kwa hiyo tangu kuanzishwa kwake mpaka leo hii tunavyoongea, jumla ya mashauri 6,000 yamekwisha kufunguliwa ya mirathi. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani mashauri ya mirathi yalivyo mengi, kwamba ndani ya muda mchache, lakini pia ikumbuke kwamba mashauri hayo yameweza kufunguliwa kwa sababu ni mahakama pekee inayodili na mashauri ya mirathi kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam.
Sawa.
Ndio maana pia unaweza ukayaona ni mengi, kwani mahakama hizi nyingine zilizopo mkoa wa Dar es Salaam saa hizi hazishughulikii mashauri ya mirathi.
Sawa sawa. Mashauri ya mirathi ni watu tu wanakuja kufungua ili baada ya mhusika labda marehemu pale baba au mama kuondoka, au pia wakati mwingine kunakuwa kuna migogoro, mivutano hapa na pale, watu wanakuwa hawana elimu zaidi ya kutosha kuhusiana na eneo hilo.
Kwa hiyo mtu anayekuja kwanza pale kama kwenye mirathi anakuja anataka afungue mirathi, lakini kuna wakati mwingine sasa kuna ndugu baadhi yao walikuwa hawajui kama mirathi ile imefunguliwa. Kwa hiyo wanakuja tu kushtukia kwamba na wenyewe wanakuja wanataka kufuatilia labda taratibu wafanyaje, wanaambiwa kwamba tayari mbona hii mirathi ipo. Kwa hiyo pale tayari unakuwa umeanzisha tena mgogoro mwingine unatokea. Kuna watu imekuja imefunguliwa, kumbe hawajawashirikisha ndugu zao, unashangaa wanatokea. Kwa hiyo kunakuwa kuna mgogoro namna hiyo.
Nitapenda tuendelee hapo. Ikitokea mirathi mtu anakuja kufungua, alafu anakuta imeshafunguliwa, mnaunganishaje hawa?
Aha. Sasa yule ataelekezwa kwamba tayari kuna mirathi ilifunguliwa, tayari ipo. Na wewe kama unaona hauko tayari, huyu aliyeleta maombi ya mirathi Ateuliwe kuwa msimamizi wa mirathi, kuna taratibu. Kama una sababu kabisa za msingi unazoona hafai yeye kuteuliwa msimamizi wa mirathi, basi leta pingamizi lako kisheria, ambalo pingamizi hilo litasikilizwa na mwisho wa siku litatolewa maamuzi.
Mm.
Lakini baadaye anaweza akapitia yale maombi, tutamruhusu kufanya peruzi kwenye jalada lilofunguliwa. Atakuta kumbe pamoja na maombi yamefunguliwa, yeye pia akatajwa kama mrithi. Kwa hiyo ataona labda sina haja ya kupinga au kuleta pingamizi, na badala yake nitasubiria siku ya shauri litakavyokuja kusikilizwa, basi sitakuwa na shida, kwa sababu baada ya kuteuliwa ni kitu kimoja na kuja kugaiwa mali alizoacha marehemu kama mrithi ni kitu cha pili. Lakini sasa akikagua katika ile fomu namba 1 ambayo tunasema kwa mahakama ya mwanzo kwa mfano, huwa anaorodhesha nani warithi.
Mm.
Kwa hiyo akijikuta yuko pale anaweza akawa na amani, akasema madam nimetajwa, basi nitakuja siku ya shauri nisikilize kwa vile nimeingizwa.
Mm.
Lakini pamoja nimetajwa, lakini huyu hafai kuwa msimamizi wa mirathi, nitapinga kwa sababu hakunipa taarifa, nimelikutia hapa, hana nia njema huyu, labda ameniweka kigeresha geresha, mimi ngoja nimpinge.
Kwa sababu pia hakunipa taarifa mbona. Eh. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Lakini tutaangalia kuna matangazo, je, alitoka? Manake anapoleta maombi matangazo pia yanafuata.
Sawa, nitarudi hapo katika ile eneo kwa sababu nadhani ni eneo zuri zaidi katika kumwelimisha mtazamaji wetu ambaye anatazama. Nikwambie tu kama ndo kwanza ujiunga nasi unaitazama ITV Super Brand Afrika Mashariki na Sema na Mahakama ya Tanzania ndo ipo hewani kwa sasa tukijadili kuhusiana na swala zima la majukumu ya msimamizi wa mirathi na umuhimu wa kufunga mirathi. Mirathi pia huwa inafungwa, ikifunguliwa inafungwa. Tafahamu umuhimu wake hapa kupitia kipindi hiki cha Sema na Mahakama Tanzania. Kama una changamoto yoyote ya masuala ya kimahakama ya kisheria na hujui wapi ukaulize, nambari ni hii hapa, moja kwa moja unapiga hii call center ya mahakama 0752 500 400, 0752 500 400, kwa maana 0752 500 400. Hapo kama una changamoto yote ya kimahakama, tunazungumzia masuala ya mirathi hapa. Kama kuna kitu ukielewi huko, kuna mtu ameshakwenda kufungua mirathi na wewe pia ulikuwa hufahamu, na wewe pia ni muhusika katika masuala hayo ya mirathi, basi ukipiga hiyo namba kuna ufafanuzi mzuri tu ambao utaupata. Lakini leo hapa katika Sema na Mahakama Tanzania pia tutakuruhusu upige simu. Swali langu la msingi kabisa, umeniambia kuna watu ambao wanakwenda kufungua mirathi na ukuta kuna wengine hawajui mwenye jukumu la kufungua shauri la mirathi ni nani?
Pale kifo kinapotokea cha mpendwa huyu aliyetoka kwenye familia, kuna utaratibu, wanafamilia wanakaa, wanateua, yani pale wanachagua mtu ambaye wanaona atakuwa ni mtu sahihi wa kwenda mahakamani na kuomba kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi.
Ndio. Mm.
Huo ni upande ambapo marehemu amekufa hajaacha wosia. Kwa hiyo familia itakaa, itachagua yule mtu, na yule mtu baada ya kuidhinishwa na kikao cha familia ana uwezo sasa wa kuja mahakamani kwa ajili ya kuomba kufungua mirathi ili aweze kusimamia mirathi ya marehemu, aidha ni ndugu yake, ni baba yake, ni mzazi wake, ni mtoto wake, ni nani. Kwa hiyo atafika kwa ajili ya kufanya hayo maombi.
Mm.
Lakini kama kutakuwa kuna wosia, tunategemea mara nyingi kwenye wosia, yule mtu marehemu akiwa hai aliweza kuandika wosia, na kwenye ule wosia atakuwa amemtaja ni nani atakuwa msimamizi wa ile mirathi yake. Kwa hiyo mtu huyu hatakuja kuomba usimamizi wa mirathi, ila atakuja kuomba athibitishwe kusimamia mirathi kutokana na ule wosia uliopo. Lakini kama kutakuwa kuna wosia, lakini bado wosia ule haukumtaja nani aweze kuwa mtekelezaji wa ule wosia, basi itaenda kwa utaratibu wa kawaida. Watakaa, wataangalia nani anaweza kuja kuomba sasa katika familia itakayokuwa imemteua aje aweze kuomba kuteuliwa kwa msimamizi wa mirathi.
Sasa kama ni utaratibu huu ambao umeelezea mzuri kabisa, inakuwaje mtu anakwenda kufungua mirathi na kuna watu wengine hawajui na ni wanafamilia kabisa?
Kama nilivyosema,
Kwa tena ukizingatia, ukiachilia mbali ile mirathi ambayo haina wosia. Tuizungumzie hiyo mirathi ambayo haina wosia, kwamba msimamizi wa mirathi inabidi wakae watu kikao, si ndio, cha familia kile kikae, na wamteue msimamizi wa mirathi na hatimaye kule mahakama pia imthibitishe. Kwa hiyo akija kwenu kufungua pale shauri la mirathi, anakuja na dokumenti zote kwamba yeye ndio msimamizi wa mirathi. Sasa inakuwaje anakuja na ndugu wengine hawamfahamu?
Aha. Kinachotokea mara nyingi kwenye mirathi ya namna hiyo, unakuta wakati wanakaa kikao cha familia, unakuta kuna watoto wengine huenda hawakuwa Wametambulika kwenye ile familia kwa wakati ule, hawakushiriki kwenye vile vikao.
Ndio.
Au ni zile familia zina baba alikuwa na mke labda zaidi ya mmoja, familia moja ilishiriki kwenye kikao, familia nyingine haikupewa taarifa kama leo kuna kikao. Kwa hiyo huku kikao kweli kimekalika, wamechagua, lakini ile familia nyingine haikukaa. Au kuna wale watoto wengine ni wa marehemu, lakini wakati kile kikao kimekaa hawakushirikishwa. Kwa hiyo utaona kwa njia moja au nyingine hawakupata ile taarifa, ingawaje kweli kikao kimekaa, wameteua, muhtasari umeandikwa na wamekuja, lakini hawa wengine kutokana na mazingira hayo hawakuweza kushiriki kwenye kile kikao. Kwa hiyo utakuta hatafahamu kama ameshakuja. Kwa hiyo utakuta hata saa nyingine anasumbua, jamani, vipi tukae vikao kama familia ina mgogoro na nini na nini, hawakukutambua wewe tangu mwanzo, walishakuona sio mtoto wa marehemu, sio mke wa marehemu, sio nini, hawakukushirikisha tangu mwanzo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hivyo. Au unakuta sasa wale wengine wanaendelea na taratibu zao vizuri, huyu kama ni mke alikuwa marehemu, lakini labda familia haimtambui, inaona hakuwa mke wa marehemu, akiisumbua familia inaona anaamua kuja, jamani, mimi nilikuwa ni mke wa marehemu, lakini najaribu kuitisha kikao, hawataki kukaa kikao, na hata hapa atathibitisha sasa, basi ngoja mimi niendelee kufungua. Kwa hiyo kule nao wamekaa, wanakuja wanakuta kumbe mkwe huku mke naye alishakuja, alileta sababu za kwa nini kila akiwaita wakae hawakai, kila akiwaita hawakai. Kwa hiyo naye anaona anapata shida, watoto wanateseka, anaamua sasa na yeye kuja kuomba kufungua. Atatoa uthibitisho wake kwa nini anataka kufungua bila kuwa na muhtasari wa hiyo, kwa sababu ukiangalia huu muhtasari ni utaratibu mzuri mtu kuwa nao, lakini ukija kuangalia si takwa la kisheria kwamba mtu anapokuja kufungua ile mirathi lazima awe na ule muhtasari, lakini tunasisitiza ni vizuri zaidi kwamba wakikaa wanandugu wenyewe wanafahamiana ni nani anaweza akawa mwaminifu na mzuri kusimamia mirathi na akaisimamia vizuri.
Sawa sawa.
Lakini endapo wanashindana, hawakai vikao, bado mirathi ile inaweza ikafunguliwa bila kuwepo na ule muhtasari.
Sasa kwa mirathi ambayo haina wosia, nataka tubakie hapo. Msimamizi atakayekuja kufungua shauri kwenu pale labda katika kile kituo pale Temeke, anatakiwa awe na nini ili mkubalie kufungua shauri hilo la mirathi?
Sawa. Kwa mtu anayekuja kufungua maombi ya mirathi,
Kwa sababu umesema muktasari sio takwa la kisheria.
ya muhtasari sio shaka, ila akiwa nao ni vizuri sana. Na tunasisitiza kwa nini tunapenda na at least awe nao, kwa sababu utaona ni familia imekaa, imeridhia, wanafahamiana wenyewe, wanamjua huyu mtu atakuwa mwaminifu, atatenda haki kwa uaminifu, atakusanya mali na kuzigawa.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni nzuri, ingawaje sio taka la kisheria, lakini ukiwepo ni nzuri, unarahisisha pia mambo mengi.
Ndio.
Lakini anapokuja sasa kufungua usimamizi wa mirathi, hata kama hana sasa kile kikao cha wanandugu, tunamtarajia awe na cheti cha kifo cha marehemu, atakuwa na wadhamini wanaomdhamini kusimamia ile mirathi, atakuwa na ridhaa ya warithi, yani watatoa ridhaa yao kwamba wameridhika, hawa wanaweza kusimamia, anaweza kusimamia, huyu anayekuja kuomba atasimamia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sisi tumeenda mbele zaidi tupate hata anwani za makazi za hao wasimamizi wanapotokea, atakuwa na barua za utambulisho kwa mahali anapotoka, angalau tunajua huyu mtu ametokea huko.
Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa kuna wale wadhamini wataonyesha kuna yani ile mali ya marehemu kama ni milioni 1, watasaini bondi mara mbili ya ile kwamba wako tayari kumdhamini huyu msimamizi wa mirathi atekeleze majukumu yake kisheria. Kwa hiyo wadhamini wale watasaini kabisa mkataba na mahakama kwa ajili ya huyo. Kwa hiyo vitu vyote hivi vitakuwa vimekuja mahakamani. Kutakuwepo pia na kiapo cha kuonyesha kwamba marehemu alikuwa anaishi maeneo hayo ambayo mirathi inafunguliwa. Kutakuwepo yule msimamizi yani anavyokuja atakuwa ameambatanisha na hicho kiapo cha kuonyesha kwamba marehemu kweli amefia Dar es Salaam.
Kiapo nakipatia wapi? Ambacho nakipatia.
Kiapo anakuwa ameapa, kimesainiwa na wakili, kimesainiwa na hivyo na
Okay. Sasa na mi hofu yangu katika hivyo vitu ambavyo umevitaja, sawa, ni vitu ambavyo ni vizuri, lakini kwa mfano ile ridhaa ya warithi ambao umezungumza ama wadhamini ambao labda ni warithi. Sasa mtu nadhani ndio maana eneo hili la migogoro sana. Ridhaa ya warithi mnaiangalia wapi? Ni hiyo saini ama nini?
hapana, anakuwa naye ametoa kama kiapo, yani ridhaa yake kwamba mimi Martha Mpaze naridhia Abdalla Awe msimamizi wa mirathi ndugu yangu fulani fulani, na atatia saini.
Kwa hivyo kama wako watatu viapo vyote vinakuwepo pale.
Kila mtu anakuwa na kiapo.
Na kiapo ni kwa wakili
Kwa tunasema commissioner of oath, anaweza siwe wakili, lakini yule mtu yote anayetambulika kisheria kwamba anaweza akasaini.
kuapa.
Hata pale mahakamani ukija kama commissioner of oath, mtu anaweza akasainiwa kile kiapo, isipokuwa tu hawezi kusaini yule hakimu anayesikiliza hiyo kesi. Yes, hakimu mwingine yoyote ataweza kusaini.
Changamoto yangu ni kwamba hawa mawakili wapo ambao mimi naweza nikaapa na rafiki zangu mawakili au mtu mwingine na rafiki zake mawakili anaweza akaenda akaapa, na kwa sababu sheria imemtambua wakili ambaye labda tayari ameshaidhinishwa na akagonga labda muhuri pale na akaja kwenu ikawa sawa tu. Huoni kama ni eneo ambalo labda kungetakiwa kuwa kuna uthibitisho labda wa moja kwa moja?
Kama ulivyokuwa umeniuliza ni vitu gani msimamizi wa mirathi anatakiwa kuwa navyo, hivyo ni vitu anakuwa navyo.
Ndio.
Kumbuka hapo mirathi haijaanza kusikilizwa.
Shauri kabla ndo shauri nataka kuja kulifungua.
Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kama kuna shida, zile ridhaa zitakuwa zina mapungufu, itafika wakati wa usikilizwaji. Yes, itafika wakati wa usikilizwaji. Kwa hiyo wale walioridhia kwamba huyu ndo tumemteua, kama kutakuwa kuna shida, kama kweli hawakusaini au hawakuridhia, watakuja watatoa mapingamizi yao kwamba tumeonekana hapa, ilienda labda kwa wakili tukasaini, lakini mimi sijawahi kuridhia huyo msimamizi wa mirathi, sijawahi kusaini saini yangu hapo, sijawahi kufika kwa huyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuja na hizo document ni kitu kimoja, lakini baadaye zinaweza kama unavyosema zina shida, wakajitokeza wale na kusema sisi hatukuwahi kuridhia.
Hiyo changamoto ipo, mnakutana nayo ya mtu kuja kufungua ikiwa viapo watu baadaye wakaja kuvikana.
Changamoto hiyo kama sijawahi kukutana nayo na sijawahi kupata lalamiko kwamba amesema niliridhia lakini actually sijawahi kuridhia, sijakutana bado na changamoto ya namna hiyo.
Sasa mara baada ya kuleta shauri la kuleta shauri la anataka kufungua mirathi pale, shauri la mirathi, ni hatua gani inafuata baada ya kuangalia labda vile viambatanisho vyote na viko sahihi? Baada ya hapo ndo nini kinafuata?
Kwa kama viambatanisho viko sahihi, tutatoa sasa tangazo kwamba akatoe tangazo kwamba ameomba usimamizi wa mirathi, na tangazo hili kwa mahakama za mwanzo litatolewa kwenye magazeti, kwenye mbao, kwenye ofisi za serikali, zitabandikwa sehemu mbalimbali. Lakini kwa mahakama za wilaya mpaka mahakama kuu, kwenye gazeti la serikali pia ni lazima tangazo hilo liweze kutoka, na kwenye magazeti yetu ya kawaida yanayosambaa nchini Tanzania kila siku na kwa sehemu kubwa ambako tunaamini watu wengi wanaweza wakalipata kwa haraka na kuona kwamba kuna hilo tangazo. Kwa hiyo kuna muda maalum utawekwa pale kwa hilo tangazo, siku 21, 30, siku 14. Kwa hiyo zikipita hizo siku hakuna pingamizi lolote, basi siku atakayokuja kuomba mahakamani na hakuna pingamizi, atateuliwa kwa msimamizi wa mirathi. Lakini kama tangazo likitolewa na kukawa kuna mapingamizi, basi litasikilizwa pingamizi kwanza na kutolewa maamuzi.
Sawa sawa. Haya matangazo ambayo yanakuwa yanawekwa labda katika magazeti na katika sehemu mbalimbali ambazo umezibainisha hapo, huwa mnafuatilia mathalan labda katika magazeti labda ni katika siku 14, katika siku 30 tangazo inabidi liwepo katika gazeti husika ambalo linatoka mara kwa mara labda. Huwa mnafuatilia kwamba tangazo kweli limetokea?
Tukishatoa hiyo kwamba akatoe tangazo, atatuletea uthibitisho kweli tangazo ametoa.
Ndio.
Kwa hiyo atatuletea lile gazeti kwamba ni kweli nimeshatoa tangazo na gazeti ni hili hapa. Kwa hiyo utaangalia tarehe ya gazeti na amri yako uliokuwa umeitoa kwamba je, imeenda sawa sawa. Kwa hiyo ukikuta kulikuwa kuna ukiukaji, labda wewe umeitoa tarehe 1 mwezi wa pili, alafu shauri ilikuwa lije tarehe 14, ukaangalia kwenye gazeti imetoka tarehe 12, yani siku mbili kabla ya shauri kuja, utaona kabisa vile yani haijatoka kwa yani muda si mrefu, yani ni juzi tu, lakini mimi nilisema tangazo ndani ya siku 14 liwe limenani.
Ni ndani ya siku 14, lakini sio kwa kila siku katika siku 14. Sikuwa sijaelewa hapo vizuri. Yaani kila siku kwamba ni siku 14 kwa maana kila siku tangazo inabidi litoke, ama ndani ya siku 14 inabidi litoke mara moja.
Yani liwe limetoka, yes, ndani ya siku 14 wewe umetangaza ile tangazo mara moja.
Aha. Sawa sawa. Sasa kwa sababu hilo sijui hii sheria labda ilikuwa ni ya mwaka gani kati inapitishwa, lakini hoja yangu ya msingi kwamba hamuoni sasa dunia imebadilika sana. Kwa maana kwenye magazeti sawa, watu wanasoma magazeti, lakini anaweza pia asisome gazeti mtu, na ni mtu ambaye labda alitakiwa aone lile tangazo. Hakuna njia nyingine ambazo sasa hivi zinafanywa ili kutaka watu iwafikie kwa urahisi?
Ukiachilia mbali hizi ambazo zote nimezibainisha, kwa sababu naweza nisije mahakamani kwenye hizo mbao za mahakama, naweza nisome gazeti na nikanyimwa haki yangu, na baadaye tutakuja kujadili hapa masuala ya kufunga shauri. Baadaye shauri hadi likafungwa, muone kama mjanitendea haki mimi.
Ndio maana tunasema sisi tunapokuwa tumetoa tunaamini kwamba hii taarifa imefika, na tunaangalia hata ni gazeti la aina gani. Kama ni gazeti tu limetoka linasikilizwa kwa utaweza kusema kweli likarudiwe tena hili gazeti sio, na tunakuwa tunaelekeza kwenye yale magazeti yanayotoka kwa muda mrefu. Lakini tunaangalia sasa hivi kama mahakama na teknolojia, tunakwenda sana na mahakama mtandao. Kama mtu atashindwa kusoma kwenye gazeti, saa hizi tutafika hata mbele huku, utakuta haya matangazo yanawekwa hata kwenye mitandao huko ya kijamii na kila kitu, ambao tunajua kwamba kwa ukubwa wake saa hizi ulivyoendelea. Kwa hiyo tutafika mpaka huko na hizo taarifa zitakuwa zinaonekana mpaka huko.
Sasa kwa sababu unajua hata kwenye gazeti lenyewe pia haitoki front page pale.
Ni kweli.
Ingekuwa inatoka front page angalau unajua hii itasomwa tu, hata kama sio na yeye basi hata na ndugu na rafiki, lakini unaweza kuta imetoka ndani huko kwenye sehemu kidogo kabisa.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndio maana naiona changamoto hapo, Mheshimiwa Martha.
Yeah. Ya, ni changamoto, lakini sasa tuna ile kuamini kwamba kama tunasema ni gazeti linalotoka kwa kila siku na kwa sehemu kubwa, tunaamini pia watu wengi watakuwa wamelisoma, watu wana ndugu na marafiki, anaweza akaambiwa, na wapo wanaoambiwa hivi, tumeona tangazo la mirathi baba yenu kwenye gazeti fulani. Wapo wanaopata pia taarifa kwa namna hiyo. Lakini hapa kama unaona changamoto, ndio tunaona kwamba kumbe watu tuzoee pia kusoma magazeti.
Sawa sawa.
Tuzoee kusoma magazeti, tusome, tufuatilie taarifa.
Watu zoe kusoma gazeti, lakini pia kutokusoma pia sio kosa. Haki yangu haiwezi kunyimwa kwa sababu labda sijasoma gazeti.
Ya, sijasoma. Ni kweli kabisa. Na ndio maana ukija kugundua kama ipo, sisi tutakusikiliza. Yes. Na ukisema kweli hukupata taarifa, utapewa nafasi ya kusikilizwa. Kwa hiyo haki yako haitapotea tu kwamba tangazo lilitolewa hukutoka, lakini pale ulipokuja kujua sasa tayari tangazo lilitoka na tayari kuna mirathi, umefanya nini ili tukupe haki yako? Ndio utakuja kugonga milango ya mahakama, tutakusikiliza na haki yako utakwenda kuipata.
Sawa, hiyo hatua imepita. Ameshatoa tangazo na kila kitu kimeenda vizuri, yani akaleta viambatanishi pale na hicho kikapita. Hatua gani nyingine inafuata? Anapewa sasa ruksa ya kwenda kuangalia mali za marehemu na kuanza kugawa mirathi, ama nini kinafuata?
Yeah. Kama sasa amekwisha kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi,
Kwa baada ya hilo ndo anateuliwa.
baada ya tangazo itasikilizwa sasa, ataleta maombi yake, ni kwa nini anahisi kwamba anatamani ateuliwe na mahakama hiyo kuwa msimamizi wa mirathi, na mahakama itakapoona sababu alizozileta zinafaa, itamteua kuwa msimamizi wa mirathi. Yes. Kwa hiyo baada ya kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi sasa itaambatana na majukumu.
Sawa sawa. Sasa tusiende kabla tujaenda kwenye majukumu. Nataka tubakie hapa hapa kati tangazo limetolewa na mahakama. Mtazamaji karibu sana. Hii ni Sema na Mahakama Tanzania hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Tuko na Mheshimiwa Martha Boniface Mpaze ambaye ni msajili kituo jumuishi cha mahakama cha masuala ya mirathi na ndoa pale Temeke. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania kujadili kuhusiana na swala zima la majukumu ya msimamizi wa mirathi na umuhimu wa kufunga mirathi. Baadaye tutakuja kufahamu hapa endapo kama mtu atajitokeza mapema na mirathi ishakufungwa, nini changamoto yake. Tarudi huku mwanzoni baadaye, wakati tunakuja katika swala zima la kufunga mirathi. Sasa tangazo limetoka la mahakama pale kwamba sasa ndio ili mtu kabla kama mtu ajitokeza kupinga, mahakama itamteua. Kama haturidhiki naye, kama haturidhishwi na yule mtu ambaye labda mahakama imetoa tangazo kwamba inataka kumteua kama msimamizi wa mirathi kwa sababu kafuata zile hatua zote ambazo zinapaswa, tunafanyaje
Kama sijakuelewa, kama haujaridhika kabla hajateuliwa au baada ya kuteuliwa?
kabla hajateuliwa?
Aha.
Au tutuweke katika namna zote, kabla hajateuliwa ama baada ya kuteuliwa, kwa sababu labda sikuona tangazo baada ya kuteuliwa, naona ndo kashateuliwa, afu mimi ndo ninagundua. Kwa hiyo tuweke katika namna yote, na nichukue hatua gani?
Sawa. Sawa. Kwa mfano kama kabla ya kuteuliwa na umeona kabisa, umefahamu sasa kuna X ameshafika mahakamani kuomba kuteuliwa msimamizi wa mirathi lakini bado hajateuliwa. Kama nilivyosema pale mwanzo, na una sababu za msingi unazoona kabisa X hastahili kuteuliwa kwa msimamizi wa mirathi, basi utaleta pingamizi lako mahakamani. Kwa nini unapinga huyo X asiteuliwe kwa msimamizi wa mirathi? Hii ni pale kabla hajateuliwa, una uwezo kabisa wa kuleta hilo pingamizi.
Ndio
Lakini hata baada ya kuteuliwa sasa imeshamteua, lakini ukaja ukaona Uteuzi wake haukufanyika sawa sawa, labda kuna vitu vya uongo alifanya, au hata baada ya kuteuliwa hafanyi yale majukumu yake sawa sawa.
ambaye mahakama imeshamteua sasa. Ndio.
Kwa hiyo hapa bado pia kuna ruhusa ya kuja kuomba yule msimamizi wa mirathi avuliwe ule usimamizi wake wa mirathi ambao tayari mahakama ulikuwa umempa.
Hatua ni zipi za kufuata ili tumuondoe sasa huyu ambaye ameteuliwa au huyu ambaye ametangaza kutaka kuteuliwa?
Aha.
Tunafuata hatua gani?
Ni taratibu za kisheria.
Ndio.
Huyu amekwisha kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi, lakini baada ya kuteuliwa ikaja labda kugundulika alikuja kuomba ile mirathi kwa njia ya udanganyifu, au anachokifanya sasa hivi cha kukusanya mali, kuna vitu anavyovifanya anaonyesha kuna dalili zote za kuwadhulumu wengine, hatafanya haki. Kwa hiyo hao wanaoyaona hayo mapungufu yote, anachotakiwa ni kurudi mahakamani na kuiomba mahakama imtengue X kuwa msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo huo ndio utaratibu, na atasema sasa sababu zake ambazo anaona kwa nini X atenguliwe, na sababu zile zikiwa na uzito zikaonekana kweli ni sababu za msingi na zina uthibitisho wa kutosha, atatenguliwa. Lakini unaweza ukaja kuomba atenguliwe, lakini sababu ulizozileta hazikuwa na uzito ule wa kutosha, hazina ule ukweli kama unavyosema, napo bado anaweza asitenguliwe.
Ndio.
Kwa hiyo itategemea na ushahidi utakaokuwa umeuleta uko wa namna gani.
Kwa hiyo kuna wakati kama mahakama mnakuwa mnakaa pamoja na kwamba sasa labda huyu mtu hawa watu wakileta sababu zao haziridhishi, lakini ni wengi labda ndio wanafamilia ndio warithi wengi wanakuwa kama hawamtaki. Kuna kama mahakama mnakaa mnaona sawa, labda hawana sababu maalum, lakini mtu muondoe kwa sababu wengi wanamkataa, au mpaka sababu ziwe za mashiko.
Of course kikubwa ni lazima kuwe na hizo sababu, kwa sababu nyie wengi hamuwezi tu mkawa wengi mnakataa.
Ndio sisi warithi
Mnamkataa sasa kwa sababu yani haitoshi tu yes, lazima kutakuwa kuna sababu.
turidhishwi naye tu labda.
Sifikirii muwe wengi na msiwe na sababu za msingi. Sifikirii muwe wengi na msiwe na sababu za msingi. Lakini kama tutaona kweli sababu zile na hazina msingi, anaweza akaongezewa mtu mwingine wa kusaidiana naye, kwamba kuweka basi angalau iwe.
Unajua hapo kuna mtu anaweza akasema mtu X si mwadilifu, lakini kuthibitisha si mwadilifu ikawa ni kazi. Unajua kuthibitisha kwa ushahidi kwamba mtu si mwadilifu ni kazi kidogo, lakini tunakuwa tuna huyu si mwadilifu bana, kwa sababu 1 2 3, labda huko nyuma labda alikuwa, lakini sasa inakuwa ni story, hakuna viambatanisho kwamba huyu si mwadilifu.
Okay. Kama wewe umesema
Mnaweza mkaamini tukamwambia mtu si mwadilifu.
unaweza ukawa usiwe na vielelezo, lakini kuna ushahidi wa kutosha wa kwa nini mnasema sio mwadilifu. Watakuja na watu wengine watakuunga mkono kuonyesha kwa nini tunasema sio mwadilifu. Yes.
Sawa sawa, na hatimaye mkamtoa.
Exactly. Ikathibitika na akatolewa.
Sawa sawa. Karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi kupitia Sema na Mahakama Tanzania hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Abdullah Kurwa, na tukijadili hapa kuhusiana na swala zima la majukumu ya msimamizi wa mirathi na umuhimu wa kufunga mirathi, ndio ambalo tuko nalo hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Tunakusogezea kwa karibu kabisa watendaji wa mahakama katika runinga yako, na unapata nafasi ya kuuliza maswali, kutoa hoja mbalimbali kuhusiana na mada husika ambayo tunajadili hapa leo. Mada yetu ni majukumu ya msimamizi wa mirathi na umuhimu wa kufunga mirathi. Nambari ya kupiga simu mubashara muda huu hapa na Mheshimiwa Martha akakujibu maswali yako. Nambari ya kupiga simu ni 0767444701, 0767444701 ndio sahihi kabisa hiyo namba. Unapiga simu hapa ili tuende pamoja katika Sema na Mahakama Tanzania. Ukitazama katika skrini yako utaiona hiyo namba ya 0767444701. Ukipiga simu nikukumbushe tu, punguza sauti ya runinga yako, nisikilize kupitia simu yako, usinisikilize kupitia TV yako, kwa sababu unaweza ukanisikiliza hivyo na tusielewane. Jambo muhimu kwa unataka kuliuliza na tusisikilizane kwa uzuri na usipate kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo piga simu, lakini unisikilize kupitia simu yako na sio runinga yako. Mheshimiwa Martha, mara baada ya kuteuliwa yule msimamizi wa mirathi, majukumu yake ni yapi?
Mara sasa baada ya msimamizi wa mirathi kuteuliwa, atakachokuwa anatakiwa kukifanya kwanza ni kwenda kukusanya mali, aiainishe mali za marehemu ni zipi, akusanye, atafute na madeni kama marehemu alikuwa na madeni, na baada ya kukusanya mali na madeni, orodha ile anatakiwa ailete mahakamani Kwamba mali alizokusanya ni hizi na madeni ni haya.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo sasa atatakiwa kulipa kwanza madeni kutoka kwenye ile mali ya marehemu kama kutakuwa kuna madeni. Kwa hiyo akishalipa madeni, kile kinachobaki anatakiwa sasa, jukumu lake lingine ni kwenda kugawa kwa warithi halali wa marehemu. Na hapa nisisitize, warithi halali wa marehemu ndio atatakiwa kwenda kuwagawia ile mali.
Halali.
Na katika kwenda kugawa ile mali ni lazima awe anafahamu kama msimamizi wa mirathi ni sheria gani inatumika katika kwenda kugawa ile mirathi. Je, ni sheria ya Kiislamu? Kwa sababu alivyoteuliwa kama ni Kiislamu au kimila anatakiwa ajue hiyo.
Mheshimiwa, naomba nikukatize hapa tumsikilize mtazamaji wetu Baitha kutokea Chanika, karibu sana.
Na
Mimi nina maswali mawili.
Sawa Baitha, karibu sana kutokea Chanika.
Swali langu la kwanza, tumefiwa na baba yetu tangu mwaka jana mwezi wa 5. Ina maana swali langu la kwanza, baada ya hapo nikajitahidi kuitisha vikao vya familia, lakini sikuwa na mtu ambaye hata mmoja wa kunisikiliza. Baada ya hapo nikajitahidi kufuatilia jinsi gani ya mimi nitapata mirathi ya baba yetu, maana niko mimi, kakaangu na wadogo zangu watatu. Mpaka hapa nilipofikia naona kama nimechemka. Kwa hiyo nilikuwa naomba mwongozo kutoka kwenu. Je, nifanyeje ili niweze kupata haki ya baba yetu?
Shauri la mirathi ulifungulia wapi?
Mirathi bado hatujafungua kwa sababu kaka yangu ndiyo yeye ambaye aliyehusika katika kumtoa baba yetu kule sehemu ya kuhifadhia. Kwa hiyo mpaka hivi sasa kaka yangu naye simuelewi mpaka yani simuelewi ana lengo gani.
Hatujaelewa ulivyosema sehemu alimtoa baba sehemu gani umesema?
Yani kumtoa kule sehemu ya kuhifadhia mwili, ina maana si amepewa tangazo la kifo. Baada ya kuchukua lile tangazo la kifo, ina maana ameliacha tu ndani. Kila nikijitahidi kumwambia tunafanyaje, maana wewe ndio mkubwa, wote tunakuangalia wewe, ina maana yeye hatoi ushirikiano upande wangu. Ina maana mpaka hivi sasa sijui jinsi gani ya kufanya mimi niweze kupata mirathi ya baba yetu.
Mheshimiwa na swali kwake?
Ina maana mimi nina tangazo tu, ina maana cheti sina, cheti cha kifo.
Basi shukrani sana. Umesema upo wapi Chanika eh?
Chanika.
Dar es Salaam hapa. Sawa, asante sana. Utapata ufafanuzi hapa.
Sawa.
Shukrani sana. Endelea kutazama ITV utapata ufafanuzi mzuri. Na kitu kizuri ni kwamba upo Chanika hapa Dar es Salaam na kuna mahakama hapa ya masuala ya kituo jumuishi cha masuala ya mirathi na ndoa, si ndivyo? Pale Temeke. Na tuko hapa na Mheshimiwa Martha tukujibu vizuri kabisa. Kumbuka nambari ya kupiga simu ni 0767 444 701. Ukipiga simu punguza sauti ya runinga yako, nisikize kupitia simu yako na tutaelewana vizuri kabisa. Mheshimiwa Martha, ulikuwa unaendelea kuzungumza kuhusiana na majukumu yale ya msimamizi wa mirathi.
Kwa hiyo nikawa nasema baada ya kukusanya, akilipa madeni, atatakiwa sasa zile mali zilizobaki aendelee kuwagawia wale warithi halali wa marehemu.
Ndio.
Na katika kuwagawia huko atafuata sasa taratibu ya ile sheria inayoongoza hiyo mirathi. Kama ni ya Kiislamu basi atagawa kwa mujibu wa taratibu za sheria za Kiislamu.
Ndio.
Kama ni ya kimila basi atagawa kwa utaratibu wa sheria za kimila, na kama ni za sheria ya kiserikali basi atagawa kwa utaratibu wa kiserikali. Akishamaliza kugawa ile mirathi, atatakiwa ahakikishe kwa mali zile ambazo zilikuwa zinasoma majina ya marehemu, ahakikishe pia zile mali za namna hiyo zimehama umiliki kutoka kwa jina la marehemu na kupeleka kwa jina la yule mrithi aliyempa hiyo mali. Kwa hiyo haitoshi tu kusema wewe nyumba yako hii, wewe kiwanja chako hiki hivi, amemaliza, lakini ni lazima ahakikishe sasa amefanya hata umiliki wa ile mali umekwenda kuhamia kwa yule mtoto aliyempa. Kwa hiyo akimaliza majukumu yake yote hayo, kulipa madeni na kugawa mali kwa warithi wale halali wa marehemu, kitakachofuata sasa yeye ni kuifunga ile mirathi.
Sasa tumsikize mtazamaji wetu kutokea Mlandizi. Kutokea Mlandizi, karibu sana. Hello?
Halo,
Ndio, kutoka Mlandizi umesema anaitwa nani?
naitwa Wang'unga Magimba.
Bi Magimba, karibu sana.
Asante.
Ndio.
Wang'unga Magimba.
Karibu sana.
Asante. Mimi ni miongoni mwa wahanga wa kufuatilia mirathi ya marehemu mume wangu.
Ndio.
Nilifiwa na mume wangu tangu mwaka 2020, lakini mpaka sasa hao ndugu waliopewa hiyo kazi ya kufuatilia mirathi hawajafanya lolote mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyinyi. Na kila nikiwafuatilia wananiambia vyeti tulipewa ile karatasi ya kutolea maiti kule Mwananyamala, na siku ya kuzika na kumaliza msiba wakachukua vile vitu kwa wataenda kufuatilia hiyo mirathi, lakini mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea. Huu ni mwaka wa nakaribia watatu sasa tangu mwezi wa 4 kufariki huyo mwanaume mwaka 2020 tarehe 24. Lakini sasa mpaka leo tukifuatilia, jamani, mbona hii mirathi haifuatiliwi? Kila mtu anaingia pale, anatokea pale, anaingilia pale, anatokea pale. Tunashindwa hata jinsi ya kwanza sisi ambao ni mfiwa mwenyewe na watoto wangu, tuanzie wapi?
Mirathi imeshafunguliwa?
Hatujafanya chochote kwa sababu hatuna kiambata chochote cha kwenda kufungulia mirathi.
Hao ndugu pia hawajafungua?
Hawajafungua pia.
Kwa hiyo ulikuwa unasema unahitaji nini?
Niko naomba tu ndio niko hapa nasikiliza hapo jinsi nitakapopata majibu yenu na mimi nitaanza kufuatilia sasa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi
Au la mtanipa maelekezo zaidi.
Cheti cha kifo kimepatikana.
Cheti cha kifo unacho?
Cheti hakijachukuliwa, ndio hicho ambacho kinachogomba mpaka sasa hivi hawajaenda kuchukua hicho cheti.
Sasa mheshimiwa, kama una swali lolote muulize.
Yeah. Yaani ninachokiona kutoka kwako kwamba hata wewe kama mpaka sasa ulikuwa una uwezo wa kufuatilia.
Halo?
Nachokiona kutoka kwako kwamba na kuona hata wewe una uwezo wa kufuatilia iko cheti cha kifo. Sasa sijajua ni kwa nini wewe unasubiri hao ndugu wengine ndio wafuatilie na wewe unashindwa kwenda kufuatilia kupata cheti cha kifo ili uweze kufika kufungua mirathi.
Aha, sasa
Umemuelewa mheshimiwa?
nimemuelewa.
Swali lake la msingi ni kwa nini haujafuatilia hicho cheti wakati una uwezo wa kufuatilia hicho cheti cha kifo?
Sawa. Kwenye hiyo mirathi aliyeandikwa ni mtoto wangu, ndiye kuwa msimamizi wa hiyo mirathi
Aliyeandikwa?
ni mtoto wangu
Kwenye wosia.
na babake mdogo ndio walioandikwa kufuatia hiyo mirathi ya huyo marehemu ndugu yao. Mimi nimewekwa kama vile nimehudhuria kikao cha familia tu. Kwa hiyo nashindwa kunyanyuka kwenda kufuatilia hivyo vitu kwa sababu sio nilioandikwa kwenye hiyo mirathi.
Yani kuna wosia na umetaja mtoto wako na huyo mtu mwingine ndio wanaotakiwa kusimamia.
Ndio.
Kuna wosia?
Wosia hakuna uliofanywa hivyo, isipokuwa wao wana ndugu wameamua kuandika muhtasari kama huo. Na huo muhtasari wenyewe sasa hauonekani, yaani wamepoteza kila kitu.
Kwa hiyo muktasari walioandika bila wewe kuhusishwa kwenye hicho kikao husika.
Iko kikao husika mimi sikuwepo, nilikuwa niko ndani kwenye msiba, wao wamekaa nje kule wanaulizana maswali, wakaandika muhtasari wao, mimi nimeandika mhudhuriaji, nikaja nikatia saini yangu nimehudhuria kama nimehudhuria iko kikao. Baada ya hapo viambata vyote vya marehemu mume wangu wamevichukua, kadi ya benki, kuna kadi kama mbili tatu wamechukua hizi ili kufuatilia je mirathi, lakini naona mpaka sasa hivi ni kimya, au mwaka wa tatu unakaribia. Watoto nawaambia shirikieni na baba zenu, wanapigia simu hawana jibu lolote wanalotoa, bali fulani kampa fulani, fulani kampa fulani, mpaka hivyo vitu vimeshapotea.
Anapiga kutoka wapi simu?
Sasa mheshimiwa umeelewa?
Anapiga kutoka wapi?
Umetokea, unapiga simu kutokea Mlandizi?
Mlandizi ndio.
Sawa sawa. Asante sana. Utapata ufafanuzi, endelea kutazama hapo.
Haya. Sawa sawa.
Okay, shukran sana. Mtazamaji, karibu sana kama ndio kwanza anajiunga nasi. Hii ni Sema na Mahakama Tanzania na tunajadili hapa kuhusiana na majukumu ya msimamizi wa mirathi na umuhimu wa kufunga mirathi. Nambari ya simu ni 0767444701. Mheshimiwa, tupite hapo katika majukumu alafu tuelekee katika namna ya kufunga mirathi ili turejee katika maswali ya watazamaji.
Kwa hiyo nilipokuwa naelezea kwamba akishafanya yale yote kwamba ameshawagawia na kuhamisha mali za umiliki kwa wale wa Warithi halali wote.
Ndio.
Kinachofuata sasa ni yeye kufunga hiyo mirathi. Na anavyofanya hivyo, kuna fomu maalum za mahakama anatakiwa kuzijaza. Kwa mahakama ya mwanzo, orodha ya mali inajazwa katika fomu namba 5, na ile sasa kuonyesha amegawa tayari mali hizo kwa warithi halali, na hii imeenda kwa nani, hii imeenda kwa nani, itajazwa kwenye fomu namba 6. Fomu hizo hizo kwa mahakama ya wilaya, sisi ni fomu mahakama kuu na mahakama ya wilaya ni fomu namba 80 na namba 81. Kwa hiyo akifanya vile, warithi wote watafika mahakamani kuthibitisha kwamba ni kweli nimekwisha kugaiwa hiki, ni kweli nimeshapata mali yangu. Kwa hiyo wote wakithibitisha hilo, mirathi ile itafungwa.
Sawa. Tarudi hapo muda ukituruhusu, lakini tuende kwa simu hizo ambazo watazamaji wamepiga hapa ili tuifafanue.
Yeah. Kwanza kuna hii simu iliyopigwa kutoka Chanika, anasema mpaka sasa mirathi haijafunguliwa kutokana na kwamba kila akiwaita ndugu zake wakae kikao hawataki kukaa kikao. Mwanzo kabisa nilivyoanza, kama alikuwa nasi, niliweza kuonyesha muhtasari wa kikao si takwa la kisheria kufanya mtu akafungue mirathi. Kama wana cheti cha kifo na anacho cheti cha kifo, ana uwezo sasa yeye.
Amesema hana.
Hivi amesema hana cheti cha kifo.
Kama simu ya kwanza wote hawa hawana vyeti vya kifo.
Sasa kama hana cheti cha kifo wafuatilie, na kama kuna mmoja labda anakimiliki sasa kile cheti cha kifo, anachoweza kukifanya atafika mahakamani kuomba usimamizi wa mirathi, lakini atataja cheti cha kifo kiko kwa nani, atatoa kiapo akionyesha kwamba cheti cha kifo kiko kwa nani.
Kwa mheshimiwa aje, kwa sababu siko Chanika, aje pale kituo jumuishi.
Tena naweza kumwambia huyu mtu aliyoko Chanika, tuna mahakama yetu inayotembea inafanya majukumu yake pale Chanika kila siku za Alhamis.
Ndio.
Kesho kutwa tu akienda pale Chanika kwenye gari letu atasaidiwa vizuri sana. Ataelekezwa utaratibu, atafika pale na atajieleza, watampa utaratibu mzuri sana nini akifanye, na anaweza kufungua mirathi kwenye gari kule kule Chanika. Hakuna haja ya kuja mpaka kituo jumuishi Temeke.
Kwa hiyo kama hana cheti cha kifo bado anaweza kwenda mahakamani pia vile vile.
Anaweza kwenda akatoa kiapo ni kwa nini hana cheti cha kifo, na baada ya hapo mahakama sasa itamuita yule ambaye ana cheti cha kifo ili aje ahojiwe ni kwa nini anang'ang'ania cheti cha kifo na hafungui mirathi. Yes.
Sawa. Swali lingine hilo?
Lakini kwa huyu mama ninasikitika kwa sababu mimi namuona bado yeye ana uwezo wa kufanya kitu katika hii mirathi.
Ndio, hajui tatizo, unajua
Ndio maana nasema nimesikitika, na ndio maana tunaendelea kutoa elimu.
Ndio.
Yeye akiwa kama mke wa marehemu na sasa hajui kama cheti kipo au hakipo na hawezi kukifuatilia, anaweza akaanza na yeye kufuatilia, akithibitisha tu kwamba hichi cheti kiko labda kwa huyo mtoto au shemeji yake kama anavyosema wale waliokuwa wametajwa au wamechaguliwa na amesema wamekaa kikao ndo akachaguliwa wale. Akithibitisha ni nani anakuja naye, ni utaratibu ule ule, anaweza kufika mahakamani akaomba akatoa kiapo ni kwa nini hana cheti cha kifo, na baada ya hapo atafungua na yule mtu kuitwa kwa nini ana cheti cha kifo na hataki kufungua mirathi.
Mheshimiwa Sawa. Saidi kutokea Mbezi, karibu sana. Utaendelea hapo kama hujamaliza mheshimiwa. Saidi kutokea Mbezi, karibu sana.
Asante. Asante sana bwana. Mimi naitwa Saidi Hamisi, niko Mbezi Seketa.
Karibu.
Cha ajabu tulifiwa na mzazi wetu kama miaka 7 au 8 iliyopita, lakini tumemchagua ndugu yetu, mdogo wangu mimi ambayo ni watatu au wanne. Ehe. Sasa yule mdogo wetu
Saidi, tunakusikiliza sasa wewe hapo.
sasa yule mdogo wetu naona toka tulipomchagua mirathi tumefungulia Magomeni mahakama ya mwanzo, lakini nashangaa mpaka sasa hivi hatuna tunachokipata kwenye lile jengo la marehemu mzee wetu Mzee Hamisi.
Mmefungua mwaka gani?
Tulifungua kama miaka mirathi, tulifungua kama miaka kati ya miaka 8 au 9.
Una swali lingine kwake?
Labda nikuulize,
Tulifungua miaka kama mpaka sasa hivi toka fariki mzee kati ya miaka 8 au 9 inafika.
naomba nikuulize, unasema mmefungua miaka 8 au 9,
Ndio.
na Tambua siku anachaguliwa msimamizi wa mirathi katika mahakama mlikuwepo na
Tulikuwa wote sisi.
mkapangiwa tarehe ya kurudi kwamba yule msimamizi wa mirathi akusanye hizo mali na agawe kwenu nyie warithi halali.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa sijui nikuulize tena, mpaka leo mnaenda hapo mahakamani ili kujua ni kwa nini msimamizi wa mirathi ameshindwa kuwagawia hilo jengo mnalosema liko huko?
Jengo letu la Tandale kwa Mtogole, ina maana kwamba toka lisimamiwe na yeye mpaka sasa hivi hakuna tulichoambulia, zidi kubadilisha bati za juu.
Natamani kujua kwamba mmesharudi hapo mahakamani Magomeni kufuatilia ni kwa nini huyo mdogo wako mpaka leo hajafika mahakamani na kufunga hiyo mirathi. Maanake ninavyoiona miaka 8 iliyopita mpaka leo mirathi hiyo ilitakiwa imeshafungwa. Sasa kama
Kwa sababu kuna mdogo wetu mwingine upande wa mama mwingine aliacha usia baba kwamba yule mama mwingine tumjali na tumkumbuke, ambaye baba huyo mama hajazaa naye mtoto. Lakini mdogo wangu huyo siku moja aliitisha zoezi la kwenda kule mahakamani na walifanya wao kama wao, mimi hawajanishirikisha.
Labda ushauri wangu kwako, kwa vile mirathi iko mahakama ya Magomeni na kama nakuelewa mirathi hiyo bado haijafungwa, fika mahakama ya Magomeni kwa ajili ya kuifuatilia hiyo mirathi, watakusikiliza na huyo mdogo wako ataitwa aweze kuambiwa ni kwa nini hajaifunga na ataelekezwa taratibu.
Ndio. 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 Naomba mnisaidie sana kwa sababu nina dada zangu karibuni wote hawana chochote wanachoambulia na hatuna chochote tunachokipata kwenye lile jengo. Anaambulia yeye tu hela, wapangaji wote hatujui hata kodi zinaenda wapi.
Saidi, inabidi urudi pale Magomeni.
Ya.
Umesharudi pale Magomeni ili kutaja hayo malalamiko yako?
Bado mimi kama mimi binafsi sijaenda kwa sababu mimi ndo kakao mkubwa.
Sasa unatakiwa wachukue dada zako hao kwa pamoja, mrudi pale Magomeni. Kwa mujibu wa mheshimiwa hapa, anasema mrudi pale Magomeni ambapo shauri limefunguliwa ili mseme hicho ambacho kimewapata kwa sasa hivi.
Kwa hiyo tuende pamoja wote kwa pamoja au nianze kwenda mimi kwanza?
Mkienda wote kwa pamoja ni sahihi pia, ukienda wewe kwa kuwakilisha wenzako ni sahihi pia.
Ndio. Mimi naona Mheshimiwa Bwana tufanye hivyo kwa sababu hata mimi mwenyewe nasononeka sana.
Pole, ukifika Magomeni utasaidiwa.
Asante sana. Asante sana, nashukuru.
Amen.
Sawa sawa, tunashukuru sana Saidi, lakini kama utapata changamoto yoyote utapokwenda Magomeni huko, nafasi ya kupiga simu nayo katika kituo cha mahakama cha call center ambayo ni nambari ichukua hii hapa ya 0752 500 400, 0752 500 400. Kama utapata changamoto yoyote piga simu uelezee namna ambavyo mheshimiwa kuelezea hapa ili usaidiwe zaidi kwa kile ambacho labda utakuwa umekwama huko mbele. Tuendelee mheshimiwa hapa, lakini kumbuka unaweza kupiga simu mtazamaji. Ndio.
Yeah. Ninachoweza kuendelea sasa ndio uone umuhimu wa kuteua msimamizi wa mirathi na afanye majukumu yake. Hii sasa ni moja ya changamoto ambazo tunaziona mpaka leo, msimamizi wa mirathi miaka 8 imepita hajatekeleza majukumu yake, hajafunga. Lakini tunaona kumbe ni watu pia uelewa unakuwa haupo, kwa sababu kwa kipindi hicho kaka mkubwa hapa kama anavyosema, angekuwa kuna kitu amekwisha kukifanya, angekuwa amesharudi mahakamani na sio tu kukaa nyumbani.
Kufunga mirathi ni takwa la kisheria.
Kufunga mirathi ni takwa la kisheria. Kwa mahakama ya mwanzo, mara baada ya msimamizi wa mirathi kuteuliwa, ndani ya miezi 4 anatakiwa awe amekusanya mali, madeni amelipa na amewagawia warithi halali na kisha kuifunga ile mirathi. Ni lazima mashauri afike mwisho kwa kufungwa.
Sasa kwa
Kwa anatakiwa afunge. Unaona kama hili ina maana halijafungwa, halijafika mwisho kama ni kweli anachokisema huyo aliyokuwa anailalamikia hii ya Magomeni. Na mashauri ni lazima yafike mwisho kwa kufungwa. Kwa ndani ya miezi 4 kwa mahakama ya mwanzo.
Ndio.
Na kama nimemuelewa, hiyo ni mahakama ya mwanzo Magomeni. Kwa hiyo ndani ya miezi 4 ilitakiwa ile mirathi iwe imefungwa. Lakini kwa mahakama ya wilaya na mahakama kuu, ndani ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja mirathi inatakiwa iwe imefungwa. Ikifika hiyo miezi labda hujakamilisha taratibu fulani, unachotakiwa kukifanya kama msimamizi wa mirathi ni kuomba usimamizi, yani muda uongezeke, kwa sababu kuna vitu fulani fulani unafuatilia.
Sasa nilikuwa nataka nifahamu muda wa unatakiwa ndani ya miezi 4 umesema.
Kwa mahakama za mwanzo.
Kwa mahakama za mwanzo. Kwa mahakama nyingine?
Yes. Kwa mahakama ya wilaya na mahakama kuu ni miezi 6 Mpaka 12 hapo mirathi hiyo imefungwa.
Sawa sawa. Kama mahakama huwa mnawatafuta wale ambao wamefungua ama wamechelewa kwa wasimamizi wa mirathi, wameshapewa jukumu sasa la kufanya yale yote wameyafanya, na huo muda kumbe upo ambao ni wa kisheria kabisa, hawajarudi. Tuchukulie ni ukweli kama ambavyo ametuambia ndugu yetu hapa, miaka 8. Mna taratibu ya kuwatafuta kama unatakiwa uje kufunga mirathi na utuambie namna ambavyo umefanya.
Ni kweli. Kwanza ile siku msimamizi wa mirathi anapoteuliwa, amri inayofanya anapangiwa tarehe sasa ya kurudi ili atoe feedback alikofikia au ameshamaliza majukumu yake.
Ndio.
Kwa hiyo akifika tu anakuwa anaendelea kupewa tarehe, na kama hatafika kuna wadhamini, kumbuka aliwaleta. Kwa kupitia wadhamini wake atatafutwa kama yeye hapatikani ili aweze kufika mahakamani. Kwa hiyo wanatumiwa taarifa ili waweze kufika mahakamani kufunga ile mirathi, na kwa nini hafungi. Kwa hiyo tuna hiyo jinsi ya kuwatafuta.
Sasa huyu miaka 8 imekuwaje amekaa?
Na saizi ndio maana natamani aende. Ni kwa nini kwa miaka 8 yote hiyo?
Hata hajapigiwa simu sasa.
Kwa sababu ni lazima aje, na tunapiga sasa hivi mpaka simu tunawapigia watu, na tumeenda mbali kama nilivyokuwa nimeingia mbali, tunachukua mpaka anwani za makazi sasa hivi, kwamba akifika tunajua kwamba fulani aliyekuja kufungua mirathi alikuwa ametokea sehemu fulani. Na ikibidi sasa tutafika hata kama tunaona ni wa muda mrefu, kama umetuma summons wafike hawafiki, tunaweza sasa tukaenda tukaanza kutumia na arrest warrant sasa ili waje wafunge hii mirathi.
Kwa sababu watu wengine waitumia hiyo kutokuja kufunga mirathi kwa sababu kuna vitu labda wanavikiuka hapa.
Yeah. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo sasa tunapokwenda tumekuita haujaja, wasimamizi tu watambue wana huo wajibu wa kurudi mahakamani kufunga mirathi.
Sasa
Mashauri haya yanatakiwa yafike mwisho.
Sawa. Kwenye simu hapa ambazo tumezipokea, miongoni mwa simu ambazo nimeziona nyingi ni akina mama.
Ni kweli.
Wengi wanakuwa umechukua, amekuja kunisainisha. Alikuwa kwenye huzuni kabisa, amepewa karatasi ya saini kwamba amehudhuria kwenye kikao. Hakuhudhuria kwenye kikao, hakupewa haki hata ya kuzungumza. Mwingine cheti cha kifo cha mume wake kimechukuliwa, hajui nani ambaye anacho. Unawaambia nini wakina mama ambao wanatusikiliza?
Yeah. Na tukiangalia ni kweli utakuta anapobaki mjane tatizo ni kubwa zaidi kuliko anapobaki mgane.
Ndio.
Wagane hawanaga matatizo wa mama wanapoondoka.
Hata mirathi pengine haigawiwi.
Yaani matatizo, yani hata mirathi yenyewe haina changamoto. Lakini wanapokuwepo wajane ni hivyo. Wito wangu kwao, na sasa hivi angalau wanaenda kusikia hizi elimu, wasiwe wanyonge. Ana haki kwa mirathi ya mme wake. Ana haki ya kusimamia ile mirathi ya mme wake. Kwa hiyo kile anachokiona kimetokea pale, asitoke akaenda kukaa kwamba kwa vile nilisainishwa, kwa vile ni shemeji, kwa vile ni mwanangu. Hapana. Ana uwezo wa kusimama na kufika mahakamani na kujieleza na atashughulikiwa. Kwa hiyo asikae kama yani huyu nimemsikia kabisa mnyonge mnyonge, watoto wanamsumbua, lakini wafike mahakamani.
Kina mama jamani, mfike mahakamani msikae wanyonge kama ambavyo Mheshimiwa Martha anasema. Nadhani hivi vitu vinawakabili sana mama zetu ambao wako majumbani huko, masuala haya ya mirathi. Bila shaka umekusikia vizuri kabisa. Sasa katika kuna faida gani za kufunga mirathi na kuna hasara gani endapo mirathi haitofungwa?
Yeah. Kuna faida kufunga mirathi. Kwanza unakuwa umefika mwisho wewe msimamizi wa mirathi. Yale majukumu yako yapo kwenye usimamizi wa zile mali na kulipa madeni. Kwa hiyo utakapofunga ile mirathi utakuja kujivua sasa ile jukumu lote la usimamizi wa mirathi. Kwa hiyo chochote kitakachokuja kutokea huko baadaye, ulishamaliza kazi yako na mirathi umeshaifunga. Lakini kuna hasara ya kutofunga hiyo mirathi. Unaona malalamiko kama hali tumeiona mpaka leo haijafungwa.
Ndio.
Changamoto kama hizo zinakuja kujitokeza.
Sawa sawa.
Msimamizi wa mirathi sasa itabidi uhusike kwa sababu hukufunga. Inaweza ikatokea kitu kikajiibua hapa ukashtakiwa hata baadaye kwa sababu hujafunga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo itafika mpaka huko, lakini ukifunga kuna faida zaidi.
Sawa, Mheshimiwa Martha, mimi nakushukuru sana kwa kufika hapa. Labda una neno lolote la kuambia watazamaji wetu kuhusiana na hili la mirathi?
Ninachoweza kusisitiza, wasimamizi wa mirathi wanapoteuliwa kusimamia mirathi hii watimize majukumu yao kiuaminifu kabisa, warudi mahakamani kufunga ile mirathi. Na taasisi nyingine ambazo tunafanya nazo kazi, endapo kwa mfano ardhi, PSSF, wanapopata watu kama hawa Wawashughulikie kwa haraka ndani ya muda ili nao waweze kurudi kufunga hiyo mirathi yao kwa wakati.
Ndio. Sawa sawa. Shukran sana Mheshimiwa Martha Boniface Mpanzi, naibu msajili kituo jumuishi cha mahakama cha masuala ya mirathi na ndoa pale Temeke. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, tunashukuru sana kwa kuwa nasi hapa katika swala hili muhimu sana ambalo tumelijadili hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuhakikisha basi kipindi hiki na kufikia popote pale ulipo, mimi ni Abdullah Kurwa. Asante sana.